Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Safar mwaka 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulitaja katika vikao vilivyopita katika matukio yaliyotokea alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea na da'wa Makka, ni kuwa Makuraish walijaribu kwenda kwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ili kumtaka amsalimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsalimishe ili wamuue. Na katika muhawala ambao walijaribu ni kuwa walimtaka Abu Talib awape Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha badala yake wampe Umara ibn al-Walid ibn al-Mughira. Kisha wakamwambia maneno kusema, qad ji'naka bifatan au bifata Quraish jamalan wa nasaban wa shi'ran, tumekuletea kijana katika kabila la Quraish, yeye ndiye mbora kabisa katika uzuri, katika nasaba, mpaka katika kutoa mashairi hakuna mfano wake. Fakhudhu, mchukue huyu mtoto ni wako, tukabidhi nani? Tukabidhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarhamkallah. Maneno haya Abu Talib akawajibu kusema, wallahi ma ansaftumuni, hivi mlivyofanya si uadilifu. Atu'tunani ibnakum akfuluhu lakum, mwanipa mtoto wenu nyinyi, mimi niwalelee mtoto wenu. Wa u'tikum ibni taqtulunahu, kisha mimi niwape mtoto wangu wa nasaba yangu, nyinyi mkamuue. Kweli iliitwa watu wa jahilia, yani wao wampe mtoto wao awe badala ya mtoto wa ndugu yake, kisha mtoto wa ndugu yake amtoe ende akauawe. Hii ilikuwa ni fikra katika fikra walizojaribu Makuraishi. Lakini pia katika matukio ambayo yametajwa katika tarehe kama alivyotaja Abi Sa'd katika Tabaqat al-Kubra, kadhalika Al-Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa, na ni visa mashuhuri katika tarehe. Baada ya kufeli Makuraish kwa Abu Talib kumsalimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtadda makru zuamaiha, vitimbi vya wale wakubwa wa Makuraish vikazidi sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ajma'u ala qatl an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ikawa neno lao ni moja, kuwa hakuna njia isipokuwa tumuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. فلما كان مساء الليلة التي عرضوا فيها عمارة بن الوليد على أبي طالب، ilipofika jioni katika usiku ule ule wa siku ambayo walimpelekea yule kijana Abu Talib ili wabadilishane naye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuqida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam haonekani, hawamuoni. Wajaa Abu Talib wa umumatuhu ila manzilihi falam yajiduhu, ammi zake wakakusanyika na Abu Talib wakaja mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasimpate. Abu Talib alipoona jambo hilo, sababu ilikuwa ni katika hali ya wasiwasi, Kwa yale maneno waliyosema Makuraish, jamaa Abu Talib fityanan min Bani Hashim. Abu Talib akawakusanya vijana wenye nguvu zao katika kabila ya Banu Hashim wa Bani al-Muttalib, sababu hawa walikuwa ni familia moja, Bani al-Muttalib na Bani Hashim. Thumma qala, kisha yeye akiwa ndio mkubwa wa lile kabila akawaambia, liyakhudh kullu wahidin minkum hadidatan sarima, kila mmoja aende akatafute chuma chenye kupata, kama ni kisu, kama ni panga. Hii inaitwa jahilia wakati huo, ukabila, kwa kila mmoja hapa achukue kisu chake, achukue upanga wake, achukue chuma chochote kinachopata akibebe. Thumma liyatba'ni idha dakhaltu almasjida, mimi naenda kwenye Alkaaba pale, anifuate nyuma, kila mmoja anifuate mimi nyuma. Falyanzur kullu fatan minkum falyajlis ila adhimin min udhamaihim fihim ibn al-Handaliya, kisha kila mmoja tukifika pale amtizame katika wale wakubwa wa Makuraish amfuate, akiwemo Ibn al-Handaliya anayekusudiwa hapa, yani Aba Jahl. Fa innahu lam yaghib an sharrin in kana Muhammadun qad qutil, huyu Abu Jahl lazima anahusika, lazima anahusika. Ikiwa Muhammad ameuawa, huyu ni mmoja wao katika wahusika, kwa msimwache. Faqala alfityanu naf'al, vijana kwamba sisi tutafanya, tuko tayari. Fajaa Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu fawajada Aba Talib ala tilka alhal. Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akaja akakuta watu katika hali ya taharuki kama hii. Faqala ya Zaid ahsasta ibn akhi, Abu Talib akamwambia Zaid, umemtafuta ukampata mtoto ndugu yangu mahali? Qala na'am kuntu ma'ahu anifan, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko, sema mimi nilikuwa naye sasa hivi yuko salama. Faqala Abu Talib la adkhulu baiti abadan hatta arahu, mimi siingii nyumbani kwangu mpaka nimuone, nataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa Abu Talib hakuwa Muislamu, bali alikufa katika kufuru, lakini kilichombebea yeye kuwa namna hii ni hamia qabaliya, kwa sababu ni mtoto wa ndugu yangu, kabila langu, basi nitamnusuru. Fakharaja Zaid sari'an hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi dar al-Arqam. Zaid akaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam radhiyallahu anhu, wa ma'ahu ashabuhu yatahaddathun, wana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wazungumza. Fa akhbarahu al-khabar, akampa habari zinazoendelea kule. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Abi Talib faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka kwa Abu Talib. Abu Talib akamwambia, ya ibn akhi aina kunta akunta fi khairin, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa katika hali nzuri, uko salama? Qala sallallahu alaihi wasallam na'am. Qala adkhul baitak, aingia kwako, nenda nyumbani. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio akapata utulivu Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani. Falamma asbaha Abu Talib, jambo alijesha hili Abu Talib siku ya pili amka, ghada ala nabii sallallahu alaihi wasallam faakhadha biyadihi fawaqafa bihi ala andiyati Quraish, akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka vile vikao vya Makuraish wanapokaa katika saha ya Almasjid Alharam. Wa ma'ahu alfityan alhashimiyun walmuttalibiyun, akawachukua wale vijana katika Banu Hashim na Banu al-Muttalib vile vile kama jana usiku akaja na wao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya ma'shara Quraish hal tadruna ma hamamtu bihi, sankubwaga vitisho, enyi kundi la Makuraish, mwajua jana nilikuwa nataka kufanya nini? Qalu la, hawana habari yote, hatujui. Fa akhbarahum al-khabara, Akawapa habari ya yale waliokuwa wamenuia kuyafanya jana yake. Waqala lilfityan ikshifu amma fi aydikum, hebu watoleeni kile kilicho katika mikono yenu. Maana aliwaambia wabebe ile chuma, kila mmoja abebe chuma mkononi kinachopata. Maana yake bebeni visu na mapanga. Bebe chuma sana, beba chuma na chuma za mashumbe zile za kokota, visu na mapanga, toeni hivyo ndivyoambia mbebe. Fakashafu fa idha kullu rajulin minhum ma'ahu hadidatun sarima, kila mmoja amebeba chuma chapata kisawasawa. Faqala wallahi law qataltumuhu ma baqiya minkum ahadan hatta natafana nahnu wa antum, yani lau kama mungemuua huyo hapa kusingebakia hata mtu mmoja, tungeenda na nyinyi nyote, tungeuana hapa, ni sisi ama nyinyi. Na haya maneno ameyazungumza kama kuwapa salamu tu Makuraish, kuwa msijaribu kumkaribia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fankasara alqawm, ule ukali ukali wao na nini, wakavunjika moyo sana, wakajua hapa hakuna tamaa ya kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika wale ambao walipata dhiki, wakana ashadduhum inkisaran Abu Jahl la'anahu Allah, yeye ndiyo alikuwa amevunjika moyo katika wote, Abu Jahl. Hili ni tukio katika matukio ambayo yalitokea katika kujaribu kumuua Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii fikra ya kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yapita kwa Makuraish sana, kila siku zikisonga mbele, yawman ba'da yawm. Rawa Ibn Ishaq wa ghayruhu rahimahumullah qala qala Abu Jahl la'anahu Allah ta'ala. Siku moja Abu Jahl la'anahu Allah asema, ya ma'shara Quraish inna Muhammadan qad aba illa an tarawna min 'aybi dinina wa shatmi abaina wa tasfihi ahlamina wa shatmi alihatina. Asema, tizameni enyi Makuraish, Muhammad huyu amekataa isipokuwa yale mnayoyaona, kutia aibu dini yetu, kututukania baba zetu. Subhanallah, yani haya maneno unayozungumza Makuraish wakati ule ilikuwa ni mapambano baina ya shirk na tauhid, baina ya kufar na Waislamu. Sasa hivi waweza kuona maneno haya yanayozungumza Abu Jahal wazungumza watu wanaojinasibisha na Uislamu, maal asaf. Yani wakalinganiwa katika tauhid, wasema hivi hivi, atia aibu dini yetu, atutukania baba zetu bwana, tena watasfihi ahlamina, atufanya akili zetu pumbavu bwana, sisi hatuna akili. Washatmi alihatina, atusi miungu yetu. Hebu waambie hawa nyi, wacheni kuomba maiti, wacheni kuomba makaburi mnaowaomba huko. Hicho kitendo mnachokifanya ni shirk, wal iyadhu billah. Jawabu litakuwa kama hili. Abu Jahal akasema, wa inni uahidu Allah la ajlisanna lahu ghadan bihajarin ma utiqu hamlahu, mimi naahidi kesho akija hapa kuswali, yani akusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitabeba jiwe ambalo mimi mwenyewe nashindwa kulibeba. Sasa ushindwa kulibeba, utalibeba vipi? Lakini nasema maana yake kuwa nitabeba jiwe kubwa, nimpige nalo nimmalize. Fa idha sajada fi salatihi fadhakhtu bihi ra'sahu, akisujudu tu pale nampasua kichwa, yani nikibwagia lile jiwe nampasulia mbali kichwa afile mbali. Fa aslimuni inda dhalika au mnauni, sasa shughuli zenu mkitaka mtanisalimisha kwao waniue, yani kwa kabila lake, ama mtanitetea, mtakavyo mtafanya, shughuli zenu, mimi sijali tena. Falyasna ba'da dhalika banu Abd Manaf ma bada lahum, ana kabila Abd Manaf ifanye baada ya hapo kile ambacho itaona ifanye, mimi sijali.
Faqalu wallahi ma nuslimuka li shay'in abadan famdhi lima turid. Jamaa zake hapo waambia hatukusalimishi kabisa, nenda fanya, utaona hapa kutazuka vita hapa, we mmalize tu. Wao wenyewe walikuwa wataka ajitolee kama huyo. Falamma asbaha Abu Jahl akhadha hajaran kama wasafa. Siku ya pili asubuhi, ya Fatah, jamaa karaukia jiwe. Hakuraukia kutafuta biashara, anatafuta jiwe, beba jiwe kubwa, watu washari, kabeba jiwe lake. Thumma jalasa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yantadhiru, kisha akakaa amsubiri nani? Amsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aje. Waghada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama kana yaghdu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi akaja kama kawaida yake, akaja pale. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimakkah wa qiblatuhu ila Sham. Na sote tufahamu kuwa mwanzo ilikuwa qibla ni Baitul Maqdis. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Makka, qibla cha sala ilikuwa ni Baitul Maqdis kabla ya kugeuzwa iwe al-Kaaba. Fakana idha salla salla baina ar-rukn al-yamani wal-hajar al-aswad, alikuwa kiswali asali baina ar-rukn al-yamani na al-hajar al-aswad upande ule. Waja'ala al-Ka'bata bainahu wa baina ash-Sham, kisha al-Kaaba mbele yake, Sham iko mbele. Sababu zile rukn mbili zinaitwa nini? Ashamiyain, ziko zaelekea upande wa Sham. Kwa hiyo swali upande huu ili iwe al-Kaaba baina yake na baina ya Baitul Maqdis. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli وقد غدت قريش فجلسوا في أنديتهم ينتظرون ما أبو جهل فاعل. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kaelekea katika swala yake. Makuraish pia wakarauka, watizama Abu Jahl leo atafanya nini, yale maneno aliyosema jana atayafanya. Na walikuwa hawana vitisho vya urongo hawa, yani si kama leo, yanaweza kuona watu wawili, njoo nitakuua, nitakuua, nenda kale chapati na marago ya nazi, maneno tu wazungumza, waweza kuua. Hawa walikuwa hawasemi ujinga ati mimi nitaua kisha mbele za watu, ni aibu kwake akisema nitaua kisha siue. Yani akili zao zilikuwa hivyo, si maneno tuwazungumza. Kwa wale wajua kuwa leo Abu Jahl atafanya tukio leo tena mbele za watu wametangaza bila kujali. Kwa hiyo wakaja na wao watizama kutatokea nini na kile atakachokifanya. Falamma sajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtamala Abu Jahl alhajar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli aliposujudu Abu Jahl akabeba jiwe. Thumma aqbala nahwahu, kisha akaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta idha dana minhu raja'a munhaziman muntaqi'an launuhu mar'uban, alipokaribia mara akarudi mbio nyuma, amebadilika rangi, ana hofu, hakuweza kumkaribia. Qad yabisat yadahu ala hajari, ile mikono yake kama imekauka kwenye ile jiwe lake, hakuweza tena kufanya kitu. Hatta qadhafa alhajara min yadihi, mpaka lile jiwe akalitupa, mikono imeganda, akalitupilia mbali lile jiwe. Waqamat ilayhi rijalu Quraish, jamaa wakasimama katika wale walikuwa wakimtizama. Faqalu lahu ma laka ya Abal Hakam, walikuwa wakimuita Abal Hakam, yani alikuwa na hikma nyingi yani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita yule ni Abu Jahal, si Abul Hakam, hana hikma, Abu Jahal, kwa sababu zile hikma zake hazikumuelekeza yeye katika kuifuata haki, na alikuwa iweijua. Una nini baba? Mbona kuna nini? Mbona urudi nyuma? Qala qumtu ilayhi liaf'ala bihi ma qultu lakum albariha, wallahi nimesimama pale nia yangu nitamfanya vile nilivyoahidi jana. Falamma danawtu minhu arada li dunahu fahlun min al-ibil, nilipomkaribia mara likanitokea mimi ngamia dume bwana, latisha kweli kweli, kubwa. La wallahi ma raaitu mithla hamatihi wala mithla qasaratihi wala anyabihi lifahlin qat, wallahi sijawahi kuona ngamia ana bichwa la kutisha Na shingo kubwa ndefu, na ana meno ya kutisha kama huyo sijawahi kuona. Fahamma bi an yakulani, akakaribia kama yataka kunitafuna yule ngamia. Qala Ibn Ishaq fadhukira li anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala dhalika Jibril alayhi salam law dana la akhadhahu, yule alikuwa ni Jibril alayhi salam, lau angekaribia angemchukua na kummaliza. Hivi ni baadhi ya visa au baadhi ya matukio wanaotaja katika yale yaliyojiri wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wakinuia Makuraish katika kummaliza. Hili jambo lilibaki kwa Makuraish kwa muda mrefu sana, na bado tutaendelea kuzungumza huko mbele mpaka ikawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam aondoke kuelekea Madina, kwa sababu hamu yao kubwa ilikuwa ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awwalu man salla sayfan fi sabilillah. Nitamalizia na kumzungumzia mtu wa kwanza aliyetoa upanga fi sabilillah. Pengine tuweza kuona upanga ulianza kuanzia Madina. Ni kweli jihad fi sabilillah iliruhusiwa kuanzia wakiwa Madina, lakini kuna tukio lililotokea. Ibn Abi Shayba katika musannaf yake na Imam Ahmad katika Fadail as-Sahaba bisanadin sahih lakinahu mursal lakinahu yataqawwa ila darajati al-hasan lishawahidihi. An Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu qala inna awwala man salla sayfan fi sabilillahi az-Zubair, mtu wa kwanza aliyeutoa upanga katika njia ya Allah ni Az-Zubair ibn Awam, mtu wa kwanza aliyetoa upanga. Nufiha nafhatan nafaha ash-shaytan ukhidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulienea uvumi, shetani ameeneza uvumi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukuliwa akauawa. Fakharaja Az-Zubair yashuqqu an-nasa bisayfihi. Az-Zubair alikuwa kwa mahaba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kusubiri, akautoa upanga wake, na wakati ule bado hawajaamrishwa vita, lakini akautoa upanga akawa apita baina ya watu. Wan nabii sallallahu alaihi wasallam bi'a'la Makkah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu kule Makka. Falaqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mara akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ma laka ya Zubair, una nini ewe Zubair? Qala ukhbirtu annaka ukhidhta, nimepewa habari kuwa umeuawa, na ningemjua huyo alikuwa mfano ingelikuwa ni kweli, ilikuwa leo nammaliza. Qala fasalla alayhi wa daa lahu wa lisayfihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua kwa hivi alivyojitolea katika kumnusuru, na akamuombea yeye na upanga wake. Na hili katika yale matukio ambayo yametokea, katika matukio muhimu yaliyotokea katika wakati huu, Islamu Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Wakati umesonga, lakini wacha nieleze kwa kifupi. Kuna watu wawili insha Allah taala nataka tuwaeleze, ambao kusilimu kwao Allah alijalia ndiyo sababu ya Waislamu kupata izza. Wa kwanza ni Hamza ibn Abdul Muttalib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wa pili ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Lakini nitajaribu leo kumzungumzia Hamza radhiyallahu anhu wa arda, ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhuhu min ar-radha'a, kadhalika ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, ni ammi yake na ni ndugu yake kwa kunyonya, na alikuwa mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili, na wengine wasema kwa miaka minne, ingawa sahihi zaidi ni kwa alikuwa mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa miaka miwili. Na wanawavyuoni wa tarikh wamekhtalifiana ule mwaka aliyosilimu Hamza radhiyallahu anhu arda. Wengine wakasema ni mwaka wa 6 min albi'atha, na wengine wakataja mwaka mwingine, Allahu a'lam. Lakini hii ndiyo sababu wanaoitaja wanaovyuoni wa tarikh ya kusilimu kwa Hamza. Sababu islamihi radhiyallahu anhu أن أبا جهل مر برسول الله صلى الله عليه وسلم عند الصفا فآذاه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa upande wa Safa kule kwenye Safa wal Marwa, yuko kule amekaa, akaja Abu Jahal akamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajamfanya chochote. Washatamahu wanala minhu ba'dha ma yakrahu, kisha akamfanyia mambo ambayo yamemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusudi tu. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakitun la yukallimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyamaza, hakumwambia kitu, akamtukana, akamwambia maneno ya ovyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtizama tu, kumfanya kitu. ثم انصرف لعنه الله عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى ناد من قريش عند الكعبة. Kisha akaondoka, walikuwa na maskani zao wale wa Quraish, wamekaa pale, akaenda akakaa na wenzake. Fajalasa ma'ahu. وكانت مولاة لعبد الله بن جدعان في مسكن لها على الصفا تسمع ذلك. Kulikuwa na kijakazi ambaye ameachiliwa huru katika vijakazi wa Abdullah ibn Jad'an, ambaye alikuwa ni katika wakarimu wakati wa jahiliya, lakini hakumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Abdullah ibn Jad'an mfano wake ni kama Hatim at-Tai katika ukarimu. Alikuwa akiandaa karamu, aliyekuwa juu ya farasi aweza kula bila ya kushuka, namna chakula anavyokijaza. Mpaka ukisoma katika tarehe, kuna mtoto aliwahi kuingia kwenye kile chakula akafa pale ndani, akazama mle ndani akafa. Lakini haya yote alikuwa yuwafanya kwa ajili ya nini? Fakhr tu. Ndio pale alipomuuliza Aisha radhiallahu anha Abdullah ibn Jad'an na ule ukarimu alikuwa nao, hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya Aisha, ma qala yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Kwa hakuwa Muislamu. Huyu mama ambaye alikuwa pale karibu akasikia yale matusi Abu Jahal anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakamtia dhiki sana, pamoja na kuwa yeye hayuko pale. Falam yalbath an aqbala Hamza radhiyallahu anhu mutawashshihan qawsahu raji'an min qanasin lahu. Mara kipindi hivi akaja Hamza. Hamza alikuwa mwindaji, ambeba uta wake, mishale yake, akaingia atoka kwenye mawindo yake. Falamma ra'athu almaulatu qalat lahu ya Aba Umara, yule mama alipomwona akamwambia, ewe Aba Umara, Hamza aitwa Abu Umara, law ra'aita ma laqiya ibn akhika Muhammadun anifan min Abi al-Hakam ibn Hisham, lau kama ungemuona mtoto ndugu yako alivyofanywa hapa na nani, na Abu Jahl wa Abu al-Hakam ibn Hisham. Wajadahu hauna jalisan faadhahu wasabbahu, anamuona amekaa mwenzake hapa, akaja akamtukana akamuudhi. Wabalagha minhu ma yakrahu thumma ansarafa anhu walam yukallimhu Muhammad, akamuudhi vakumuudhi, kisha akaondoka. Mtume SAW sallam hakumwambia kitu, Muhammad hakumjibu kitu. Hamza alikuwa ni kijana ana hamasa sana, katika vijana wote wa Bani Hashim hakuna mfano wake katika ile izzatu nafsi alikuwa nayo, na akipandwa na hasira, hili jambo likamchoma, si kwa sababu kuwa yeye ni Muislamu. Mtoto wa ndugu yangu afanywe hivyo, angoja. Fahtamala Hamzata radiyallahu anhu alghadabu lima arada Allah bihi min karamatihi. Allah alikuwa mtakia khairi, ile ghadhabu yake iliyompanda ile ilikuwa Allah atakujalia ndani yake khairi. Wa kana Hamzatu A'azza fatan fi Quraish wa ashadda shakimatan. Na huyu Hamza radhiyallahu anhu arda, katika Makuraish alikuwa ni kijana ana izzatu nafsi kuliko yoyote, yani alikuwa hajali. Tutakuja kuona kwa Umar radhiyallahu anhu alipokuwa ataka kuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni baada ya Hamza kusilimu, watu wakawa waogopa. So Umar pia alikuwa yaogopa kama mfano wa Hamza alivyogota. Nani Hamza? Hamza asikia watu wasema Umar, sije kawa nkuja kwa baya, asema mfungulieni, kama nkuja kwa kheri ataipata kheri, nkuja kwa ubaya niachieni mimi, mimi nitapambana naye. Kwa alikuwa ni mtu ana izzatun nafs, na hawa wahitajika katika da'wa hawa, sio watoto walegea legea. Tunahitaji watu mmoja mmoja wawili kama hivi. Akasimama pale, fantalaqa yas'a musammiman annahu idha laqiya Aba Jahl batasha bihi, katoa nikimuona Abu Jahl nitamtandika kwa kile alichokifanya. Falamma dakhala almasjid nadhara ilayhi jalisan fi alqawm, alipofika pale akamkuta Abu Jahl amekaa na jamaa zake pale. Faaqbala nahwahu hatta idha qama ala ra'sihi rafa'a qawsa, rafa'a alqaws, akaja mpaka juu yake kisha akatoa uta. Umetoa uta sio ule ambao uwe kwa mshale. Fadharabahu bihi, akampiga na uta wa kichwa. Abu Jahl pigwa na uta wa kichwa. Fashajjahu shajjatan munkara, akampasua vibaya sana kwenye kichwa chake. Thumma qala atashtumu ibna akhi wa ana ala dinihi wa aqulu ma yaqul. Ndio kuingia kwenye Uislamu kwake. Wewe wamtukana mtoto wa ndugu yangu na mimi niko katika dini yake, nasema yale anayoyasema, au utafanya nini wewe? Mimi niko katika dini yake na haja silimu. Ni ile hamia ya kuwa mtoto wa ndugu yangu utamfanyia vipi unyonge wewe? Farudda alayya dhalika in istata'ta, anambia Abu Jahl, niregeshee hiyo niliyokufanya sasa kama waweza. Sasa hivi fanya, nimekupiga, simama hapo kama waweza. Faqama rijalu min bani Makhzum ila Hamzata liyansuru Aba Jahl, wakasimama jamaa wa kabila lake Bani Makhzum kutaka kumnusuru Abu Jahl dhidi ya Hamza. Lakini li jamaa lilikuwa jijanja, sema ujanja wake autumia kwa uovu. Abu Jahl akaelewa pale kutatokea nini. Wangesilimu Banu Hashim wote kwa tukio hili, kama angeanza kuminyana pale, kila mmoja angesema maneno kama mfano wa Hamza, sikupasuliwa tu. Asema faqala lahum Abu Jahl da'u Aba Umara, mwacheni bwana, mwacheni. Fa inni wallahi qad sababtu ibna akhihi sabban qabihan, hata mimi pia mmemtukana mtoto ndugu yake vibaya sana, ana haki ya kunifanyia hivi, kwa hiyo achaneni naye. Yani bimaana ile shari ishie hapa, isiongezeke zaidi ya hapa. Nasema huyu jamaa alikuwa na hikma, lakini za kutumia kwenye uovu, na hawa wako mpaka kesho. Tarehe yajirejelea tu, binadamu wale wale tu. Utamwona mtu atumia hikma, lakini hikma yake aitumia kwenye uovu badala kwenye kheri. Waada Hamza radhiyallahu anhu ila baiti, huu wakati wasonga sana mashallah. Hamza akarudi nyumbani kwake. Waqad sawarathu alwasawisu alshaytaniya walhawajisu alnafsiyya, kayfa tarakta dina qaumika wattaba'ta hadha as-sabi lalmautu khairun laka mimma sana'ta. Kisha ikawa anshikwa na wasiwasi, shetani naye amjia, wewe vipi waacha dini ya baba zako wamfuata huyu, au waacha dini yenu, vipi utamfuata? Afadhali ufe kuliko vile ulivyofanya. Yani akawa shetani amrejelea. Thumma iltamasa radhiyallahu anhu at-tawfiq war-rushd min Allah ta'ala. Angalia kwa Allah kumtakia khairi, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala uongofu, ikiwa ni uongofu. Faqal Allahumma in kana rushdan faj'al tasdiqahu fi qalbi, ikiwa anachokilingania Muhammad ni haki na ni uongofu, basi jaalia moyo wangu msadikishe. Wa illa faj'al li mimma waqa'tu fihi makhrajan, la sivyo nipe njia ya kujitoa, maanake nishasema kule kuwa mimi niko katika dini yake, nipe njia njinasue.
Fabata radiyallahu anhu bilailatin lam yabit mithlaha min waswasati shaitan hatta asbaha. Siku huo bwana ukapita na wasiwasi wa shaitani mpaka asubuhi. Faghada ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaenda asubuhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu ya ibna akhi inni waqa'tu fi amrin la a'rifu al-makhraja minhu, mimi nimeingia katika jambo sijui nijitoe vipi. Wa iqamatu mithli ala ma la adri arushdun huwa am ghayyun shadidun, na mimi kuwa katika hili jambo ni uongofu ama ni upotofu. Na hii yaonyesha akili waliokuwa nayo watu wale. Subhanallah, yani hakuruka moja kwa moja, nitaka kujua ni uongofu ama ni upotofu. Na wewe ni mtoto wa ndugu yangu, hebu niambie, hebu nieleze kuhusu haya mambo yako unayolingania. Faaqbala alayhi sallallahu alayhi wasallam fahaddathahu bihadithihi alladhi yuniru alqulub. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzungumzisha maneno mazuri anayoyazungumza kila siku yanayotia nuru katika nyoyo, wayatma'innu nufus au yutam'inu nufus ويذهب ظلمات الشك والوساوس. فذكره وبشره وأنذره فثبت الله سبحانه وتعالى الإيمان في قلبه. Yale maneno alipomwambia akampa mawaidha, akamuonya, akambashiria, Allah akaithibitisha iman katika moyo wake. Faqala radiyallahu anhu ashhadu innaka lasadiqun, mimi nashuhudia kuwa wewe ni mkweli. Faadhhir dinaka ya ibn akhi fawallahi ma uhibbu anna li ma adallathu as-samaa wa ana ala dini al-awwal. Dhihirisha dini yako ewe mtoto ndugu yangu, dhihirisha dini yako. Wallahi mimi sipendi nipate kile kilichofunikwa na hii mbingu, yani kila kilicho katika hii dunia na hii ardhi, kisha nirudi katika dini yangu ya mwanzo. Siwezi, siwezi hata nikapewa dunia na vilivyomo ndani yake. Wasurra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam biislami ammihi Hamza radhiyallahu anhu ayyuma surur. وعرفت قريش أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عز وامتنع وأن حمزة سيمنعه. Na Makuraish hapa ndio wakajua kuwa sasa huyu bwana ashapata nguvu kupitia nani? Hamza, na mkimgusa tu yule Hamza atamtetea, radhiyallahu anhu wa arda. Kwa kifupi, hili ndio tukio na ndio tukio mashuhuri namna alivyosilimu Hamza radhiyallahu anhu wa arda. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah kama cha leo, tutaanza na kuzungumzia tukio la Islamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, na matukio yatakayofuata biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.